Maybe. Maybe out of Simba, maybe with Simba. I don't know. I cannot answer that question because it's not in my hands and the board, and it's today. Other question. Answer as Answer. Yeah. If you win 4-0, what is the answer?
Oh yes, karibu mtazamaji wa BMTV Tanzania. Ni mapema kabisa hii leo, taarifa ambayo imeendelea kutamalaki katika vyombo mbalimbali vya habari hapa nyumbani Tanzania, kwenye media mbalimbali zinaripoti kuhusiana na sakata la klabu ya soka ya Simba imeweza kuachana na kocha wake Sven Vandenbroeck. Vandenbroeck, yani Sven, anaachishwa kazi kutokana na mambo kadha wa kadha, ambapo wengi mmekuwa mnafahamu kwamba pamekuwa na sintofahamu juu ya mfumo na namna ambavyo kocha huyo ameendelea kuwa na misimamo kadha wa kadha. Moja ya kitu ambacho mashabiki pamoja na viongozi pamoja na wanachama kadha wa klabu ya Simba wamekuwa wanazungumzia vitu kadha wa kadha kuhusiana na performance ya club, lakini kikubwa sana ni namna ambavyo amekuwa anaamini mfumo wa mshambuliaji mmoja, ambapo wabobezi wa soka wanasema kwamba mfumo wa mshambuliaji mmoja ndo mpira wa kisasa, yani modern football, ambayo ndo Sven anaiamini. Lakini kibongobongo imekuwa ni tofauti, kwamba mashabiki hasa ndipo wamekuwa wakilalama, wanataka kwamba aanzishe washambuliaji wawili ili kusudi timu iwe na nguvu mbele na iweze kufanya vizuri sana. Mathalani ni katika mechi kadha wa kadha, kocha alikuwa anakuwa defensive sana na watu wengi walikuwa wanaona kwamba Simba ina struggle sana kupata ushindi, na hata kama ikipata ushindi inakuwa sana ni juhudi binafsi za washambulizi, lakini pengine ni ubovu wa timu ambayo wanakutana nayo. Wanaamini Simba iliyopo sasa hivi ina uwezo wa kufanya vizuri zaidi kwa sababu ya usajili walionao, uwekezaji walionao, lakini pia na maandalizi wanayofanya kwa maana ya camping na vitu kama hivyo, bonus na vitu kama hivyo. Simba ina deserve kupata matokeo positive zaidi kuliko ilivyo sasa. Klabu ya Simba maana yake kulikuwa na kitu nyuma ya pazia hakikuwa sawa sawa. Hicho ndo tunaamini kwamba wakubwa hawa wameona basi waachane naye, na kwa sababu wanakuelekea ni hatua kubwa zaidi, nafikiri wameamua waachane naye. Hiyo inakumbusha Mbelgiji mwingine kabla ya Sven ambaye alikuwa ni Uchebe, Patrick Aussems, ambapo Simba iliweza kuachana kocha huyo kwa sababu matokeo hayakuwa rafiki sana. Hivi siku za karibuni kocha Sven, tunajua misimamo yake, amekuwa na misimamo ambayo yeye aliamini kwamba inaweza ikawa na tija kwa falsafa za mpira anaofundisha yeye, lakini wanachama wengi na wanasimba wengi wamekuwa wakilalamika kwamba wanaamini Simba ni bora, lakini Simba kuna muda haina spidi, Simba haina spirit. Hicho ndo kitu ambacho tunaamini kwamba wameweza kufikiria kwamba waweze kuachana naye. Nafikiri utakubaliana na sisi kwa sababu hatua ambayo Simba walikuwa wanacheza ilikuwa ni hatua ya vilabu vya kiwango kile, na kadiri wanavyojichuja sasa hivi ni magiant 16 Simba wanaenda kupambana na draw inapangwa leo hapa, makundi tumeshaona pale, na leo tarehe 8 tumeambiwa hiyo kazi itafanyika majira ya saa 9 alasiri kwa saa za Afrika ya Mashariki. Kocha Matola, yani kocha msaidizi wa klabu ya Simba ambaye pia ni kocha msaidizi miongoni mwa kocha wasaidizi wa timu ya taifa ya Tanzania Taifa Stars, Selemani Matola alikuwa kwenye camp ya timu ya taifa baada ya kumaliza mechi ya Simba. Alikwenda kwenye camp kwa sababu ni miongoni mwa makocha wa timu ya taifa, yeye pamoja na Mgunda. Taarifa inasema kwamba ameweza kuombwa aenda ajiunge na kikosi pale Zanzibar ili kusudi aweze kutake pause wakati kocha mkuu atakuwa hayupo. Lakini kikubwa kama wazalendo wa Tanzania tuna appreciate, yani tunakubali kabisa mchango wa kocha Sven, ingawa ana misimamo yake, sisi kama wanahabari tunaifahamu. Basi bye bye, na tunamtakia kila la kheri kama familia ya michezo. Kikubwa Simba wafanye vizuri ili kusudi nchi yetu itangazike, nchi yetu itamalaki kimataifa, na pia tunaamini kwamba vilabu vingine pia vitapata nafasi kubwa zaidi za kuweza kwenda kushiriki katika mashindano makubwa barani Afrika, kwani points kama tunavyofahamu zinaendelea kuongezeka. Hii hapa ni BMTV Tanzania. Asante kutufuatilia, uwe na wakati mwema.